Hi guys, karibuni sana kwa YouTube. Karibuni. Sasa leo iko mesi hapa, watoto wamebuild nyumba yao hapo. Unaweza ona iko hapo wamejenga. Sasa leo tunataka tu clean muone. Sasa wamemaliza. Leo nafanya clean. Leo ni clean, nyumba yetu ni chafu sana, ni chafu, unaelewa tu nyumba na watoto, watu wanaelewa tu ni hivyo. Sasa leo unaona hata tuwa tunawaset free kila kitu wafanye kama wanataka kitu. Juu unajua watoto inafaa saa zingine ukuwe nice kwao, wafeel upendo ya wazazi. Na hii amepaint ni chafu. Time ya kuclean, kila mtu aclean clean, usafi. Sasa si unaona unabeba mablanketi nini wacheze. Napenda kuwaeka wafurahi watoto. Jimmy na Cindy amsaidii, simupanguze viketi na meza. Ambia Cindy akuje panguze viketi na meza.
Yangu ya mafuta mboga inafaa ikae hapo. Guys, nimezoea kazi ya nyumba, nimezoea vitu naanguka. Hiyo ni vijiko naanguka, not vijiko, kisu. Na mniambie ma content ya idea zingine, tutoe content. Hiyo content nayo inasaidia. Sasa hiyo kama hii saa hapa nimemaliza. Hapa hii nilitumia hii paper towel kidogo kupanga. Nafaa kitu ya kukaushia. Hii ni yenye nilitumia ya fryer ya mwisho. Sasa nataka nikaushe kidogo ndio nini, at least kae safi. Sasa saa hii ni safi, imekuwa safi. Nimekuambia kwa sababu ya space. Kwa hiyo ya fryer huwa naweka hii hapa, hiyo ya fryer hiyo inakaa hapa. Na sasa hii ndio spices inakaa juu, sijui kama mnaona spices yetu tunaweka hapa kwa ya fryer juu. Sasa hii ni paper towel tunatumia kupanguza vitu, alafu hii ni connect hapa, cheka hapa, nakaanga hapa obvious, hii si chafu. Hii inafaa ikisonga hapa kidogo ndio nipate space. Huwa nasongesha hiyo kidogo, napata space ndio niweke at least mafuta yangu na chumvi ijifiche hapo. Halafu hii ni ya mafruits. Hizi ni matunda lemon. Sasa hizi huwa zinakaa hapo kando, hapo kando space. Ndio siwezi weka hapa juu hapa saa zingine hata natumia kukatia vitu kama cutting board nini, zingine natumia kukata vitu. Sasa siwezi weka hapo, inabidi tu fix fix vitu hadi itoshe. Na kama hii hapa ni fruits inakaa hapo, hii ni air fryer. Alafu ilikuwa bado na rekodi, Baba Jimmy akapiga. Sasa hapo nimwambia nime clean, ndio hii inakaa hapo sababu ya space. Juu hapa huwezi weka kweli, hata hapa space ni kwa mlango huwezi weka, sijui kama ingeonekana. Ndio hiyo saa hii najaribu ku arrange vyombo hapo ikae. Ndio hii hapa inaonekana sasa, ndio hiyo saa hii ndio kabati yetu ya vyombo. Sasa najaribu ku arrange vyombo hapo, nawekanga hapa cups hapa hivi, nakaanga plates hapa ni masahani, hapa ni vikombe. Sasa najaribu kuzia weka weka saa hii yenye nilikuwa nimeosha, sasa nioshe zingine tena. Ndio hiyo sasa hii kupanga panga haraka.
Kwa hiyo tunafanya hivi. Stofu ndio hiyo, najua imeng'ara, iko sawa. Huko ndio hiyo. Sasa hizi nikiosha huwa zinakaa hapa juu ya space. Nadhani ni chafu lakini ni safi. Sasa tumemaliza huko na jikoni, nafikiri tutaweka kamera sasa hapa. Ndio sasa ni kilini hapa chini. Juu nimemaliza, nafikiri nimemaliza na jikoni. Pia yes. Zishi, kumbe sijapanguza hii. Sasa ni hapa imebaki, hapa chini imebaki tukilini. Hii carpet ya jikoni huwa naosha at least mara mbili kwa mwezi mmoja, juu unajua.
Sasa hizi zinakaanga hapa. Hizo zinakaanga hapo. Sasa hii ni jikoni, nimeiclean. Hope saa hii iko sawa. Iko sawa kabisa. Sasa hii imekuwa safi sasa. Hizo ni curtain, hizo ni dirisha yenye tuko nayo na curtains. Sasa wacha tuclean hapo kidogo. Juu sasa mkiangalia jikoni yangu sasa iko safi sana. Juu zingine kubalance usafi na watoto ni ngumu na kuanga mesi na uwezi wakataza wanini vitu. Hiyo carpet maji ilimwagika, hiyo ni dining. Hiyo ni hivyo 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 kwa jikoni. Sasa hapo nafikiri nitaturn camera. Nitaturn camera tukilini huko. Nakuambia moyo fike salama, maana najua chini chini taruhusu maneno. Chini chini, usiruhusu maneno yakuvuruge. Unajua huwa naipanguza si chafu sana, lakini huwa najaribu kuiclean. Lakini unajua kama nimeamua kuclean na clean una clean. Sasa nataka niwaonyeshe siku ingine nifanye video nikiarrange hizo shelf za watoto. Juu unajua kila siku lazima wakitoa kitu kwa shelf ingine watarudisha mahali ile ingine ilikuwa, wataweka tena ingine kwa mix, yani wana mix. Na huwa nafanya hivyo. Naweza nichukua karibu 2 hours kama na arrange. Na ukiwaambia warudishe waezi, bado hata siku ingine bado watafanya tu same same. Tabu. Salama kabisa, iko sawa. Hivyo ndio inakaanga. Sasa kitu ya kufanya tutaweka hii carpet juu. Nini?
I'll give you some. I'll give you some more. Mama, Jimmy steal my thing I was making.
Mwambie akupe yote, mwambie akupe. Ama mama akuje. So guys, hii nilifanya nini? Nilitoatoa chafu kidogo.
Kai nime clean, nimearrange huko, nimeweka carpet chini. Nakaa hivyo. Acha nitoe kiketi sasa. Ni hapo chini carpet. Hapo sasa hiyo carpet ya brown ndio tunaingia tu. Nawaambia ni maneno hapa. Naekaeka tu vitu. Hii ni curtain ya kwa mlango. Fikiri nitaweka hapa juu hivi. Halafu carpet ya mlango ndio hiyo ukitoa, alafu kuna yenye nimetandika hapa kando ndio watu waweke viatu hapa. Hii unaingia unapanguza, alafu kuna ingine hapa kando. Sasa hiyo ndio unaweka viatu. Unaona iko viatu chafu hapa. Kwanza wacha mvua inyeshe. We ndio utasikia maneno. Mvua ikinyesha inakuanga maneno hapa. Vumbi, alafu unajua vumbi na makapeti na vumbi inakuanga shida. Niliosha juzi ama siku gani? Sikumbuki. Sasa saa hii iko sawa kabisa. Sasa tutarudisha hii. Tutarudisha hii sasa. Sasa hii hiyo ingine naweka kwa kona huko kwa ukuta. Hiyo sasa ukitoa viatu unakuja unaachia hapo. Sasa unajua hapo nawekanga tu viatu ya hii sana ni viatu ya nje. Sasa lakini ile yenye tunaenda naye mahali nini, hiyo inakaa kwa rumu za watoto, rumu ya watoto. Shida hii carpet iwezi vacuum. Hii inagwamanga, vacuum huwa inagwama ukijaribu kuvacuum. Sasa yenye imebaki inafaa ni clean hii milango, lakini nafikiri saa hii video itakuwa mrefu sana. Wacha ishie hapo. Hii video itakuwa mrefu, ningeonyesha yote, wacha ishie hapo kwanza. Nijaribu kujiri. Juu already nimerekodi hii video iko inaenda karibu zaidi ya 2 hours. Sasa wacha niwache kwanza, siku nyingine tukiendelea clean mtaoch. Bye. Sasa nimemaliza. Baba Jimmy ako kwa air fryer na jaribu kupika nini. Amenua ribs. Sasa ni hii. Maliza kuarrange. Ndio hiyo. Hiyo ni room ya watoto, kwa ukienda ni bathroom. Alafu sasa ndio hiyo. Kwa sawa sasa.